Patie Bwana makofi mazuri sana. Bwana Yesu akubariki. Nina neno ambalo nimehitaji nizungumze hapa, limesema hivi: kwa nini uko distrait? Kwa nini uko distrait? Amen. Angalia combien de fois uko distrait. Angalia combien de fois uko distrait. Kwa nini uko distrait? Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na suteme imesema mimi. Amen. Mimi. Bwana akusaidie sana. Nikitaka ongea habari ya kuwa distrait, niko nazungumza ndio na kanisa ya kwamba mara mingi kanisani nashiriki washirika wengi, lakini wengi pia weko distrait na wengine pia weko distrait. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Nikasema neno la pili ama suteme imesema mimi. Amen. Neno mimi kwa Swahili ya kwetu tunasema mie, si ndio vile? Ndio Swahili nasema Kongomani, mie. Mie ni neno ambayo linamfanya kumkalifie mtu selon vile gisi yeko. Bwana asifiwe sana. Mie, mie inaonyesha nafasi ya mtu wa mtu. Huyu mtu ni mtu wa kalite gani? Kila mtu mwenyewe eko nafasi yake, mara mingi anakuwa na neno linalozungumza ndani yake linasema mie. Amen. Na hili neno linafanya mara mingi sana kanisa kuwa distrait. Mtu akiishi maishani mwake na neno limesema mimi, ile neno linamfanya mtu kuwa distrait. Na hii ni njia mojawapo ambayo imeua makanisa mengi juu ya mimi. Amen. Nitakuwa nimezungumza hapa, hautanielewa vizuri, lakini baada ya masaa machache utakuwa unanielewa vizuri. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mimi John Power, mimi Chantal, mimi Elise, mimi Sarah, mimi. Ili neno ni neno linafanya walio wengi sana kuwa distrait mu maisha, na ndio maana nimesomesha kitabu ya 1 Samuel chapitre 17 verset 8. Mwenyewe anazungumza fasi hii ni Goliath, anasema mimi mlikuwa mnapiga kile, anasema nimepiga kelele, Goliath iko napiga kelele akielezea Israeli, mlikuwa mnapanga vita, mnichagulie mtu mmoja mwenye atakutana na mimi. Amen. Juu ya nini Goliath aongea hivi? Goliath akaongea bure, ameongea neno nini ama mimi, sababu amejua ndani yake mna kitu kenye kinampatia kiburi. My God, kuna kitu kimemfanya Goliath akuwe na kiburi. Mtu akitumikisha neno mimi, maana kuna watu wenyewe waona ni wa chini sawa paraporo na yeye. Mtu akijiita mimi anaweza kujiangalia anavala vizuri paraporo na mwingine. Mtu akijiita mimi anajua ya kwamba familia yake ni tajiri paraporo na wengine. Na hivi vitu kanisani linafanya watu kuwa distrait zaidi. Viongozi wa kanisa